Ninaomba mwalete vijana hawa waanze kidato cha kwanza pale shule ya sekondari Komu. Zawadi nilionayo kwao leo, wote nitawagawia fomu ya wao kujaza, lakini na mzazi pia kuna maandishi ndani ya fomu utatakiwa ukayasome. Fomu hiyo ukienda kule sekondari kwa Madam Grace wanaiuza shilingi 20,000. Darasa la saba wote nimewalipia, watakuja kufanya mtihani, hawatalipa chochote. Tarehe 29 saa 2 kamili waje wafanye mtihani na wenzao kutoka sehemu zingine, nikiwa na imani kwamba kwa jinsi ambavyo wameandaliwa hawa, basi wote watafaulu. Ninaomba ndugu wazazi, mtuamini, tuamini vizuri sana, na kama nilivyosema, sisi hatutawaangusha. Mgeni wetu rasmi leo hii tuliye naye Dr. Mgogo, wao ni wanufaika wa mwanzo kabisa wa shule ya sekondari Komu. Nyumbani kwake pale tayari ana daktari aliyemaliza chuo kikuu juzi Bugando, amemaliza Bugando, anaanza kututibia, lakini ana injinia mwingine pia ambaye alimaliza pale. Lakini kushoto kwangu hapa nikiangalia, nina jopo la madaktari ambao sio chini ya 6. Hebu simameni madaktari kama mpo. Naona wengine wameenda kwenye shughuli zingine. Hawa ni madaktari ambao wanasoma katika chuo cha udaktari, wengine wako Muhimbili, KCMC, Bugando. Wanapenda sana wakiwa wanapata nafasi wanarudi shuleni kuwasaidia wadogo zao. Kwa hiyo tunao madaktari 7 ambao sasa hivi tunao pale sekondari wanawasaidia wenzao. Baada ya muda fulani, ukienda katika hospitali fulani, ukitaja tu unatoka Shinyanga, atakwambia unaifahamu Komu. Ukisema mimi nimesomesha pale, utatibiwa vizuri sana. Kwa hiyo tunatengeneza watu ambao tunadhani katika kizazi au katika jamii yetu watatusaidia.